Baada ya Diamond Platnumz kukasirishwa na dhihaka ama dharau ambazo zinaendelea kwa mwanamke wake Zuchu, hatimaye ameibuka na kumtetea Zuchu, na huu ni ujumbe ambao ameuandika kwa maana ya kujielezea namna ambavyo anajisikia kwa Zuchu, lakini pia amemtia moyo Zuchu na asikate tamaa, lakini kubwa zaidi kamkataza kwamba akome tu, aache kubishana na hawaki na Mange, amwachie Diamond Platnumz mwenyewe dawa iwaingie. Bwana, mambo yamekuwa mazito kweli kweli, na hili ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri sana. Niliona pia moja kati ya mdau alisema wa kumaliza hili bifu na maugomvi yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni bwana Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu tuliona pia Gigy Money alikuja kuingilia kati ugomvi ugomvi wa Mange pamoja na Zuchu. Nafikiri Gigi pia alikuja kuwasha moto baada ya kusema yeye amelala na Diamond Platnumz na hahitaji excuse kwenye hili. Lakini pia niliona ujumbe mwingine Gigy Money alisema akiwa anazungumza na Baba Levo, alimwambia pia Baba Levo kwamba wewe pamoja na bosi wako wote mmekuwa mkinitaka kimapenzi, nimekuwa nikiwakataa, ndio maana mnaniletea letea chuki hivi. So Gigi bana eti amefunguka hivyo bana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo wote wanamtaka yeye kimahusiano. Wakati huo Mange alikuwa ameshatoa hizo code kwamba Gigi pamoja na Diamond Platnumz walipata nafasi ya kulala pamoja, yani walishiriki tendo, na akaeleza vitu vingi sana humo ndani. I know that pia kama upo karibu na Hot Chamber unaelewa kile ambacho tulikusogezea kwa siku ya jana. Bwana we, leo ni nzito hii baada ya Diamond Platnumz kudondosha wino kwenye Instagram account yake pale Insta story akimjuza Zuchu, tena mwishoni kamwambia hawa niachie mimi mwenyewe nitajua nini cha kuwafanya. Hii kauli ya niachie mimi nitajua nini cha kufanya alizungumza pia Marioo. Nakumbuka alikuwa akimwambia Abigail bana, akimwambia ukome kuniongelea kwa sababu kama utaendelea kuniongelea nitakufanya kitu kibaya sana. Abi mpaka sasa hivi nafikiri amepiga kimya, ila Zuchu alikuja kumjibu pia Mange pale Instagram account akimjibu pia kwamba akome kumfuatilia maisha yake, ndio maana Diamond Platnumz alikuja kuingilia huo ugomvi. Sasa sio kesi, nipo na ujumbe wa Mr. Bonjour hapa. Huu ni Diamond Platnumz bana, ujumbe ambao aliuandika kwenda kwa Zuhura mtoto wa Bi Khadija kwamba ondoa shaka, mambo ni madogo haya, tunayaweza sisi katika yeye atutie nguvu bana. Acha mimi nukuu, huu ni ujumbe wa Simba, alimwambia hivi: Zuchu, you are cute, young, sexy and rich. Okay, you are cute, young, sexy, rich and famous. Kwa maana ya kwamba Zuchu bana ni mzuri, ni binti mdogo maarufu, lakini pia ni tajiri. Au vipi bwana? Aliandika mwenye kupendwa na watu hadi serikali, hawa wazee wasamehe. Yes, anasema hawa wazee wasamehe bure tu, ujana wao waliuchezea, hivyo njia pekee ya wao kupata walau chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uoga, kwa uongo. Hawa niachie mimi niendelee kudeal nao kwa maendeleo. Hapa mbele pia bwana Diamond Platnumz ameendelea kusema we jukumu lako ni kuenjoy kama malkia, kuimba. Okay, da, kuna vitu vinajaribu kuingiliana hapa. Okay, don't call me now. Ameendelea pia kusema okay, sawa. Ameendelea kusema kama malkia, kuimba na kuenjoy, okay, kuimba na kula good time, yani kiufupi kutumia hela za Diamond ujisikiavyo. Mimi nafikiri kama tumeelewana hivi. Sorry pia kwa kuna vitu vimekuwa vinaingiliana hapa. Kuna baadhi ya calls zimekuwa zikiingia hapa na SMS kadhaa ambazo ningeshare pia kwako kwa ajili ya hii habari. Lakini kutokana na time yangu nafikiri itoshe kusema huyo ni Simba na huo ni ujumbe ambao ameshare pamoja na sisi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kumtetea ama kumjuza Zuhura na kumpa pole pia juu ya kile ambacho kinaendelea, kwa sababu wengi walikuwa wanasubiri kuona Diamond Platnumz akija kuprotect ama kuzungumza chochote. So Platnumz amezungumza, hiyo imemtia nguvu kidogo bidada Zuhura. Na kwa Gigy Money nafikiri hili litakuwa limemuuma baada ya kuona Diamond Platnumz mwenyewe ameingia kwa attack na kutetea. Amesema hao niachie mwenyewe.
Vijana wadogo sana. Lakini pia Diamond Platnumz anasema uzee wao waliutumia wapi? Ujana wao waliutumia wapi? Uzee waje kutusumbua sie. Mimi SMBA, hii ni Hot Chamber.
Touch of Star.